Mikwaju ya penalti kutoka kwa Yanga Afrika hajaitwa.
Johora. Ku save penalty, that's not a big deal. A big deal ni kama goalkeeper unacheza kwa position gani, una timing gani, muda wa mechi inaendelea, kwa sababu mwisho wa siku hatuendi Algeria kutafuta ushindi wa penalty, tunaenda Algeria kutafuta pointi 3 kama sio pointi 1. Kwa hiyo to me naona uchaguzi wa magolikipa wale watatu, Beno David Kakolanya kutoka Singida Fountain Gate, Metacha Double Line Mnata kutoka Yanga Afrika na Eric Johora kutoka Geita Gold ni uchaguzi mzuri sana. Nimeona mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa wachambuzi wakubwa na baadhi ya media zikiwa zina doubt kwa nini Ally Salum hajaitwa. Ally Salum hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa sababu ya mambo mawili: experience na current performance. In terms of experience, huwezi ukamrate Ally Salim na Beno David Kakolanya au na Metacha kwa sababu hao ni magolikipa ambao week out week in tunapofanya call up ya national team tunawaona kwenye national team. Kuna muda tunamuona Aish, tunamuona na Beno, tulikuwa tunamuona na Msheli, na kuna muda tulikuwa tunamuona Metacha, Aish na Abdultwalibu Msheli. Kwa hiyo kwa hao wawili naweza nikasema ni experience ya national team imefanya wakapata call up, na kwa huyu Eric Johora ambao wengi, wengi sana wanaamini ni nafasi ya Ally Salim. To me kwenye current performance huwezi ukamchukua Ally Salim ukamwacha Eric Johora. Kwa sababu gani? Eric Johora amecheza mizunguko miwili ya mechi za kwenye NBC Premier League bila kuruhusu goli, akiwa na saves za maana ndani ya dakika 90 za mechi. Tofauti na Ally Salim ambaye anazungukwa kwanza na mabeki wazuri kina Chamalon, kina Kennedy Juma, kina Shomari na kina Zimbwe, lakini bado ameconcede magoli. Tumeona dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu Turiani, na kwenye mechi hapa ya Dodoma Jiji hakuwa na zile rapsha rapsha sana. Kwa hiyo to me nimeona mwalimu ameamua kumchukua Johora kwa kutokana na current performance na uwezo alioonyesha kwenye mechi hizi.
Current performance kwenye mechi mbili.
Ya,
Is that enough? Kwamba eti kocha sasa anaweza na serikali yake ya ubongo akasema sasa Johora anatosha.
kwa sababu anatosha, kwa sababu tumemwona kwenye mechi mbili.
Inawezekana?
Inawezekana alikuwa anamfuatilia wakati yuko Yanga,
Alikuwa anachezaje namba ngapi Yanga Afrika Eric Johora?
alikuwa anacheza jukwaani.
Alikuwa anacheza jukwaani. Da, Amrochi kwa kweli. Bwana, unajua unajaribu kueleza hapa kwamba Ally Salim amezidiwa vitu na Eriki. Na unasema kabisa kwamba Ally Salim ameruhusu magoli. Hivi kuruhusu magoli ni sababu?
Umeni notice vibaya. Nimekwambia call up ya national team inatokana na uzoefu na current performance.
Goalkeeper namba 1 sasa hivi wa Simba ni nani?
Kipa namba 1 ni Ally Salim.
Ambaye ndo anadaka pale. Sasa ameanza kudaka lini?
Ameanza kudaka lini? Ameanza kudaka tokea Aisha ameumia pale, walikuwa wampi nafasi Beno.
Tupe namba zake. Amecheza dhidi ya EF ambapo Yanga Afrika mlienda mkapigwa ubaruku, yeye ka save kule, Simba akashinda goli 2, si ndio?
Akacheza dhidi ya Wydad Casablanca hapa akapata clean sheet, akacheza ugenini akaruhusu goli 1.
Yes. Yes.
Akaja akacheza na sisi pia akapata clean sheet, tulifungwa magoli 2 dabi ile ya Kariakoo.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni last season.
Yes.
Kwa hiyo hiyo hapo utakuwa umeelezea kuhusu uwezo wake. Sisi tunaongelea kuhusu current performance between Johora na Ally Salim. Lazima utamchukua Johora, ana clean sheet mbili zenye thamani. Kwa sababu gani? Analindwa na mabeki wa kawaida akiwa Geita Gold. Tofauti na Ally Salim ambaye analindwa kabisa na nyie mnathibitisha hapa ni Wall of Jericho, analindwa na Kennedy Juma. Kwa hiyo to me
Unaweza ukalindwa na ukuta huo, kwani si alilindwa na huo ukuta Mtibwa akafungwa, kwani hakuwepo ukuta wa Jericho?
sasa,
Kufungwa is not big deal. Hapo ninachotaka kuzungumza ni kwamba huyo Eric Johora ameonekana kwenye mechi mbili, si ndio?
kwani wewe unasema ndio
Ambazo hazina pressure. Why Yanga Afrika alikuwa hadaki?
Yanga kwa sababu walikuwa wamemzidi uzoefu. Hata kama national team ingekuwa inaruhusu kuita mpaka wachezaji ambao ni sio wa Tanzania, hakuna mtu pale aliyeitwa anakuta hata nusu ya mlinda mlango wetu wa Yanga Afrika DR, kwa sababu ya Tanzania magolikipa ni wachache. Tumeangalia wenye uzoefu na wenye current performance nzuri. Current performance nzuri lazima uanze na Johora au utaanza na Ally Salim.
Ala.
Kwani ushakaa ukajiuliza kwa nini Simba ameenda kutafuta kipa mpya Morocco? Ushakaa ukajiuliza kwa nini alikuwepo kwenye kikosi lakini Simba walienda kumfuata yule Jefferson?
Muhimu, huwezi ukawa na wazawa tu. Naona mashindano makubwa ya kimataifa.
Mbona Aishi alivyokuwepo hapa tulikuwa tunamuona ni Aishi, Beno na Ally Salim, hawakwenda kutafuta kipa mwingine international.
Kulikuwa na watu.
Lazima uvuke viwango. Uende ukatafute kipa wa kimataifa kutoka taifa kubwa kama Morocco kule.
No story ahead. To me naona Ally Salim bado wakati wake.
Sawa.
Tuamini kwenye uwezo wake, lakini kwenye kuitwa national team bado.
Nani mwingine hajaitwa Walter, tuendelee?
Kagoma.
Jamaa akishamwagia maua yake Johora huyo.
Mwingine sijamwona Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Amezua gumzo.
Kagoma pia amezua gumzo.
Amezua gumzo.
Au kwenye mimi ndio kwenye gazeti sababu huko si tutaenda mbele kwenye uchambuzi. Hapo wameandika nini?
Hapo umeandika Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Na wenyewe
Tunaenda kwenye uchambuzi mkubwa baadaye kwenye kona ya kwanza.
Ndio.
Yaani hapa tunagusa gusa tu. Hizi ni kurasa za magazeti.
Ndio.
Uchambuzi wenyewe unafuata kwenye kona ya kwanza. Au hujaridhika bwana?